Tufuate zake nyendo na yote alohusia, hilo ndilo sawa pendo.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ikiwa twaendelea katika kipindi Madha fi Ramadhan, kuna nini katika Ramadhani? Tukipenda kujua na tukitaka kujua kuna nini katika Ramadhani, twafundishwa kitu gani au kuna siri gani aloiweka Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani. Katika siri ambayo iko pia katika Ramadhani twafundishwa ndani yake, ausatuhu maghfira, katikati yake kuna maghfira, kumi la katikati kuna msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kusamehe. Maghfira, maghfira kwa lugha ausa, lugha kundufu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amebeba maghfira yote yako katika khazina yake, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi haswa twende kwake kwa sababu ya maghfira. Angalia hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau twangelikuwa sisi hatuna makosa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la khalaqa khalqan yudhnibuna fayaghfira lahum, Mwenyezi Mungu angeumba ziumbe zingine akatuondoa sisi, akaumba viumbe vingine ambao watakuwa wafanya makosa, kisha wakirudi kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu akiwasamehe. Angalia Mungu anavyopenda kusamehe, anavyotaka kwa watu awasamehe, anavyopenda maghfira, anavyopenda al-istighfar. Mungu atuambia wasabiqu au sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha ka ardhi samai wal ardh. Fanyeni haraka, kimbilieni, shindaneni katika kwenda katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msamaha wa Mola wenu, maghfira. Tukimbie na tuwe twafukuzana na tuwe twafanya musabaka. Musabaka siku zote ni mashindano, tuwe tutashindana kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mola apate kutusamehe, kwa sababu ya kupenda msamaha namna anavyopenda Mwenyezi Mungu. Katika sifa zake, ghafiru dhambi wa qabilu taubi. Mwenyezi Mungu ni ghafiru dhambi. Hakuna katika ulimwengu mtu asokuwa na dhambi, hakuna binadamu asokosea. Kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun, wale wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya makosa, hawa ndio wazuri, hawa ndio watu wa sawasawa. Wale wakamwendea Mwenyezi Mungu na makosa kisha wakamuomba msamaha, kisha Mwenyezi Mungu akawakubali akawapa maghfira, hao ndio yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Mwenyezi Mungu hubadilisha yale maovu waliokuwa wameyafanya akayageuza yakawa mema, kwa sababu ya lutf ya Mwenyezi Mungu kutoka kwake na kuwa Mwenyezi Mungu apenda msamaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisa cha mmoja min Bani Israil, mmoja katika Banu Israil aliua watu wengi sana, takriban watu 99. Akaenda kwa shekhe katika Banu Israil mmoja, akamwambia hali min tauba, akamwambia wewe huna tauba, watu 99. Akamuua na yule akatimiza watu 100. Akaenda kwa mmoja mwingine Abid mmoja katika Bani Israil alikuwa shekhe, akamwambia tauba yako iko, hakuna mwenye kukuzuilia wewe na Mola katikati yenu katika tauba na kumuomba msamaha, lakini toka katika ardhi hini nenda katika ardhi nyingine. Ala kule hali, kisa kirefu, yule bwana akapatwa na mauti katikati ya safari yake, akiwa yuenda zake kutaka msamaha kwa Mola, ataka maghfira, enda katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa aingie peponi, malaika wa pepo wa rahma na malaika wa adhabu wakaja kuteta. Akiangaliwa katika kiasi ya zile ardhi, ardhi anaokwenda ilikuwa ni karibu zaidi kuliko ardhi aliyotoka kwa shubiri moja tu, futi moja tu, imekuwa awe sababu ya kuingia peponi. Ametoka baada ya ujambazi, baada ya udwan, baada ya kufanya kuua, na Mwenyezi Mungu amekataza kuua. Ameweka Mwenyezi Mungu, man katala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama katala nasa jamia, mtu auae nafsi moja tu bila ya hatia yoyote kama aliua watu wote. Huyo ameua watu 100 bila ya makosa, lakini ametoka tu yuenda au kusudia mlango wa Mwenyezi Mungu wa maghfira, kwa kule kuenda kwake tu bila ya kufanya amali yoyote, hajatenda lolote, hajaswali baada ya hapo, hajafunga baada ya hapo, hajatoa zaka baada ya hapo, hajakuwa na biri yoyote baada ya hapo. Ni kule kukusudia tu kwenda katika mlango wa Mola, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ndio Mungu atuambia tukimbieni, tushindaneni kwenda katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu na yeye atukubalie, atupokee. Mwenyezi Mungu ana rahma kubwa sana. Asema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Enyi waja wangu ambao kwamba mulofanya israfu ya madhambi, mulofanya israfu ya makosa, mukajifinika na makosa, basi la taqnatu min rahmatillah, asema musikate tamaa kutokana na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu yuwasamehe madhambi yote. Mwenyezi Mungu madhambi yote ayasamehe isipokuwa lile alilolivua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la shirk peke yake. Mwenyezi Mungu ndio yualiwacha, halisamehe. Na angalia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu asema, ya ibna Adam, ewe bini Adamu, lau ataitani bikurabil ardi khataya, lau kanijilia mimi umeijaza ardhi yote makosa, makosa yako yalivyokuwa mengi umeijaza katika ardhi yote, ardhi imejaa na mpaka makosa yamefika anana sama, mpaka yamegusa mbinguni, lakini umenijilia la tushriku bi shay'an, unishirikishi na chochote, hukufanya shirki. Umenijilia na makosa yako ya kawaida, makosa ya kibinadamu, umewata sala, umewata hivi, umemfanyia yule makosa, umemchukulia yule chake, umemtukana yule, haya ni makosa ambayo sisi tunaya practice kila siku, tunayo kila siku katika maisha yetu, yamejaa katika ardhi, lakini hujanishirikisha. Amwambia mja Mwenyezi Mungu asema, la ataituka bikurabiha maghfira, kule tu kuja kwangu mlangoni wataka kusamehewa na mimi, basi ukija kwangu kugonga na ardhi umeijaza yote makosa yako, basi mimi la ataituka bikurabiha maghfira, nitakuletea ardhi kuijaza maghfira. Namna ulivyojaza makosa ndio mimi nitakujazia msamaha.
Namna tulivyojaza makosa katika ardhi hii, ndio Mwenyezi Mungu atatuletea msamaha katika ardhi hii. Wewe nani mpaka uwe waona haya, waona uzito kwenda kutaka maghfira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Hivi kweli nani katika ulimwengu ambao hajafanya kosa? Nani katika ulimwengu hajamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu wakubwa wametokea kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu walirudi kwake, walirudi kwa Mwenyezi Mungu, wakagonga mlango wa rajaa, mlango wa maghfira, wakitarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapokea na akawapokea. Kwa hiyo mimi na wewe hatujafanya makubwa. Ramadhani yatufundisha maghfira, twende katika msamaha. Labda tutaje haraka haraka, tukisema maghfira, mtu labda aona nikae usiku ni muombe Mwenyezi Mungu, au nisali niseme maghfira kwa Mwenyezi Mungu, au nivute tasbihi niseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Pengine watu watatizika. Yote yawezekana haya, lakini kuna maghfira ya bure ambayo Mwenyezi Mungu hutupa kabla ya sisi kumwambia tusamehe, kabla ya sisi kumwambia Mwenyezi Mungu Rabbi ighfirli, yeye Mwenyezi Mungu hutupa. Kuna mambo labda wewe wayafanya kila siku, mimi nayafanya kila siku, na hatujui kama tutapata maghfira kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Au labda huyafanyi, yasikize insha Allah Taala Mwenyezi Mungu namna gani atupa maghfira. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizi ni hadithi sahih, hadithi zilizosihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, man labisa thauban, mtu yote akavaa nguo, faqala, akasema baada ya kuvaa nguo, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thauba wa razaqanihi min ghairi haulin wala quwwatin. Akamshukuru Mwenyezi Mungu alionivesha hini nguo na ameniruzuku hini nguo bila haulin wala quwwa, sina hila wala nguvu ambayo nimefanya nikapata hini nguo. Basi sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa katika yale aliyotanguliza katika makosa yake. Angalia, kwa kuvaa nguo tu na ukasema maneno haya, kuna ghufranu dhunub, Mwenyezi Mungu atusamehe pale. Labda dua hii ni huileti, ilete kuanzia leo. Kila ukivaa nguo soma dua kama hii, Mwenyezi Mungu hukufutia madhambi. Iko katika sahihi ya Abu Daud. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man akala taaman, mtu yoyote akala chakula, thumma qala, kisha akasema, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin wala quwwatin minni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa pia katika alotanguliza katika dhambi zake. Ukala chakula kisha ukaleta himdi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna hii Mwenyezi Mungu hukusamehe makosa yako. Pengine wala bila bismillah, wamaliza bila alhamdulillah, waondoka tu waenda zako, wawata ghufranu dhunub za bure, kusamehewa dhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za ubwete bila ya kuwa wewe umezikusudia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukusamehe dhambi zako. Lengine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man tawadhaa nahwa udhui, mwenye kutawadha kama ninavyotawadha mimi namna hii, thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili, la yuhadithu fihima nafsa, katika kule kuswali kwake rakaa mbili hana mawazo mengine, nafsi yake haiko mahala kwingine, iko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala pale pale. La yuhadithu fihima nafsa, katika ndani zile rakaa mbili ukaswali na huku umemlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada tu ya kutawadha, asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Imepokewa na Alimamu Bukhari na Muslim. Husamehewa madhambi yake. Angalia wangapi pengine twawacha Sunna kama hii ni baada ya kutawadha ukaswali tu raka mbili. Kuna ghufranu dhunub za bure ambazo kwamba wazipata. Nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man tawadhaa fa asbagha alwudhu'a thumma masha ila salatin maktuba fasallaha ma'al imami ghufira lahu dhanbu. Ukatawadha na udhu wako kamili, kisha ukenda katika kuswali faradhi, bimaana ukatawadha nyumbani, kisha ukatoka na udhu wako uenda msikitini kwenda kuswali swala yako ya faradhi. Basi ukatoka ukaswali swala ya faradhi kwa jamaa pamoja na imamu, ghufira lahu dhambu, husamehewa mtu dhambi lake, kosa ulilolifanya, makosa ulioyafanya, Mwenyezi Mungu hukusamehe. Ghufran za bure. Nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qala hina yasma'u almuadhdhin, mtu akisikia muadhdhini yuadhini na yeye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Ukasema maneno haya, ghufira lahu dhambu, mtu husamehewa makosa yake. Ghufran za bure ambazo tuzipate baada ya kumsikia muadhini ameadhini, kisha wewe ulete maneno kama haya, wapata kusamehewa dhambi zako kwa bure. Mwenyezi Mtume za sallam aendelea kutuambia asema, man sabaha fi duburi kulli salatin 33, ukaleta tasbihi baada ya kila swala 33, subhanallah subhanallah 33, wa hamidallah 33, alhamdulillah 33, wa kabbara 33, Allahu akbar 33. Asema hizo fatilka 99 ni 99. Waqala fi tamami almia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kana mithla zabadil bahri. Asema husamehewa yale makosa yake hata kama ni kama povu la bahari. Bahari, angalie Indian Ocean namna povu lake lilivyo, lote huwa wasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuwa. Hadithi nyingine ambao ni thawabu pia za ubwete na ghufranu dhunub za bure, asema Mtume, ma ala al-ardhi ahadun, hakuna yoyote aliyoko juu ya ardhi, yakulu, akawa iwasema neno hili, la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah illa kuffirat anhu khatayahu. Akasema maneno haya isipokuwa hufutiwa yale makosa yake, wa in kana mithla zabadil bahri, hata kama yatakuwa ni kama povu au zimba la bahari. Ndugu yangu Muislamu, hizi ni ghufranu dhunub za bure, labda wafanya labda hufanyi, lakini kila tutakapofanya namna hii, Mtume saa sallam atuonyesha kwa kuwa tutakuwa tusamehewa madhambi yetu hata kama yatakuwa kama povu la bahari. Kwa hiyo Ramadhani yatufundisha pia kuwa na msamaha. Tumuombeni Mwenyezi Mungu msamaha, tuleteni istighfar kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atusamehe na sisi madhambi yetu hata yakiwa kama namna ya povu la bahari, ayachukue ayasamehe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.
Tufuate zake nyendo na yote alosia, hilo ndilo sawa pendo la kumpenda nabia, hilo ndilo sawa